Hello guys, hello, hello, hello my good people, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing Kamacha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure ume subscribe, like, share, comment to my videos. Don't forget, by the way, kuwakisha ile bell ya kukumbusha kila wakati napoweka video. Yani hiyo bell make sure umeweka kidole pale, yani imekuwa on, yani ya kuruhusu tu ninapoweka video ndio inakuwa namba moja, yani kuwatch hizi video. Nawaambia, this is 411, yani mshene ni afya. Nawaambia kila wakati jitolee tu my dear, usikize mshene, yani kwa kuzuia magonjwa mengi katika mwili yako, yani uweze kupata mshene. Kumbuka it's a food for the soul. Hii mshene ni chakula ya roho. Nawaambia na nawaambia ukweli kamili, it's a food for the soul. Don't escape. Usijaribu kukosa kukula mshene. Wow, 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 wow. Ati watu wanawaambia ati Kamacha kusoma. I'm education. Eh? Unawezaje sema sija kusoma? I'm education, education tena Makerere University. Hmm? Hey guys, this is not a joke manze. Yaani ukweli inauma, ukweli inauma, but niko tu hapa kusema tu ukweli. Juu mimi yenyewe naumwa na ukweli, lazima tu niseme ukweli. Ukweli mwenye haumi na ukweli anyamazie kwake. Na bado wale ambao mnasema tu Kamacha sijui nini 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 nini, tafuta content nini. Hata hii ni content my dear. Hii ni content eh. Na by that, asante kwa kuview, asante kwa kuwatch, asante kwa kusubscribe, asante kwa kushare. Mwah, ninakupenda. Mwah. Eh, we wacha kwanza niwachane na kiherehere, kwanza niwaulize watu wangu. Hey, mulionanga Victor wakati ambaye alikuwa inasemekana yeye ni KDF? Hey, lakini kabla sijaelezea sana, watu wangu, nyinyi mliwahi ona wapi eh? KDF akiingizwa kwa michezo kama hizo? Hey, lakini yenyewe tu pia mafans wetu walibebwanga ufala. Unajua hata mimi nakaanga tu hivi tu natafakari mpaka naanza tu kutubu, naambia tu Mungu tusamehe. Hata sasa Victor ni KDF. Hata Victor mwenyewe hata shwari. Hmm? Msione tu Victor kwa mwili. Victor ni muoga. Hmm. Mmoja tu Victor bambane tu na machuma zake, lakini kushika bunduki hiyo nayo hapo napo aliwekelewa. Ati ni KDF amekuja akapata bibi yake sijui na mwanaume mwingine. KDF mgani mwenye anaweza pata mwanamke na mwanaume ndani ya nyumba eh? ABF kama venye Victor alikuwa na BF. Hmm? Hai. Hata kama Victor alikuwa amepewa hiyo character, hiyo character ilikuwa inafaa Victor. Kimwili ilikuwa inafaa. Lakini kwa kuact hapa upande wa kurusha mkono nini teke. Hiyo nayo, hiyo part ilikuwa inafaa Victor. Kwa sababu hiyo part ilikuwa inataka mtu mwenye anachangamka manze, ashika ukajamaa kwanza akanyonge eh. Hata ndio watu, lakini juu wenyewe shetani ni muongo. Naambianga tu zile madhabahu ziko pale, nawaambia kila kitu kuonyesha hata kama ni yaongo tuibidi tunaamini tu. Hmm? Tunaamini tu venye mlikuwa mnaamini. Ati Victor ni KDF nini nini. Yaani nawaambia tu mimi nilikuwa tunakaa tu hivi naangalia tu, naangalia Victor wetu nasema woi, Victor tu ako tu pale kwa altar ndani ya gym tu anainua tu chuma tu aka anainua tu chuma yake. Yaani anapambana tu na chuma zake tu. Hmm? Akiwekelewa KDF. Yaani hata kwa dream in fact hata Victor hajai kuwa na ndoto kama hiyo. Eh? Hajai hata kuwa na ndoto kama hiyo. Sasa hata mwenye nilihurumia kabisa ni huyo msichana mwenye ambaye aliact na Victor. Mnajua ndoa yake ilikuja ikasambaratika kabisa juu ya hiyo kitu. Imagine ndoa yake ilikuja ikasambaratika kabisa. Akawachwa ya ukweli bila mchezo. Sasa hii ndio mshene kamili nawaambia. Hey. Sasa hiyo imagine amewachwa na mwenye kumuingiza kwa kipindi amebaki na bibi yake. Msichana wenyewe ndoa ikaisha. Mwanaume akamwambia ndio oleke na huyo KDF wako. Wa? Lakini nawaambia nyinyi pia tunaliskingi kwa active vitu zingine. Imagine mwenye zetu hivyo ndio alirudi soko. Sasa chenye sijui kama alirudi akapata mtu akamtoa soko ama baada ya soko. Juu sasa surely hapo yenyewe pia hapo alikosewa yenyewe tuke pia nao hapo wenyewe venye ulisikia mwingine ndoa yake imeharibika tena. Sasa hiyo wanakupigia masimu at least confirm kwa mzee wako, mwambie ukweli, hii ilikuwa ni kipindi. Truke achukui simu. Guys, In fact, madamu anajaribu tu kupiga masimu kina Kamacha, munisaidie tu mwambie mzee wangu, simwambie Truke akuje tu aelezee mzee wangu, hiyo ni kipindi. Mwanaume Truke apokei simu. Yaani yeye anadhania tu msichana atamuomba pesa, kumbe msichana ndoa imekuwa dangerous. Yaani ndoa yake hivyo ndio kulienda. Yaani msichana ali expect basi akiita Truke akuja aelezee mzee wake atakuja afanye nini? Amwelezee. Truke ni nani? Akaumeria. Hakuonekana kurudi kuelezea. Juu sasa yeye anataka tu hii kitu isemekane ni real, hakuna vile tena atarudi kuelezea. Bana jaribu kumwambia basi uvute hizo video basi zitoe kwa wapi? Yeye akose viewers zake ziende hivyo. Watch time yake iende hivyo. Ai, akaona hapana, kama ni mbaya, kama wewe ndoa yake inaharibika, bora mimi yangu na Bella wangu tuko pamoja, mimi sitaki kujua. Hivyo ndio ndoa ya mdemu iliharibika. Na mliona penye, lakini yenyewe Victor alikuwa na mwili yenyewe smart. We yenyewe Victor alipitia. Sema mademu akikukatia Victor. Yaani mademu walisumbua Victor. Mademu walisumbua Victor. Ni mademu tu, kila mdemu tu alikuwa tu anasema tu. Yaani akiangalia tu hiyo body ya Victor, kila mtu anasikia tu, we, I wish tu Victor tu achane tu na huyu mwanamke anikuji. Na sasa hiyo Victor mwenyewe akipaka anashangaa. By the way, Victor ni single. Hana hata bibi. Labda kwa kama ameoa juzi, lakini hiyo wakati Victor hakuanga na mtu. Maybe alikuwa na mtu mwenye anapenda huko kando, lakini angetaka bibi yake aonekane kwa video. We, sasa kama kuna mtu alichukia hizi vitu sasa ni Victor. Victor acha tu venye sasa alimaliza kipindi. Eh? Baada ya muda kidogo, we, acha kijana wenyewe agonjeke. Aligonjeka, aligonjeka. Na Victor tangu aseme tu hataki kuonekana tena kwa mitandao ya YouTube. Hata Victor saizi mwili yake irudi mzuri, kijana na hasa vitu zake, mnamuona pale TikTok, by the way, mumupitie TikTok pale Victor. Yaani kijana sasa amerudisha mwili yake. Yaani KDF wetu saizi sasa ameiunga. Sasa saizi hata sijui tutamuita nani? Hapana, hawezi itwa DCI. Wacha niwaambie. Sasa hapa ndio utapata ma KDF, upate ma DCI, upate ma OCS, upate wa kidnapper, upate mtu akiact na brother yake ati huyu ni bibi na bwana. We, kwanza atapatia mshene ingine sasa kesho. Kuna mtu alikuja hapa akaact na sister yake ati huyu ni bibi na bwana. Na mnawapenda. Yaani mnaona tu ati hiyo couple ni mzuri. Yaani guys, nikiwaletea hiyo mshenesi mtashangaa. Hati mtu ana act na sister yake alafu wanakaa hapa wanawachezea akili. Hati sasa huyu amekuwa, sijui ni sister yake, ni bibi yake, amemzalisha, wamewachana sasa. Tena wanarudi, tena wanarudiana sasa. Tena wanarudi, tena wanawachana. Sasa mnaanza kuwaombea, Mungu saidia fulani na fulani waweze kurudiana. Ah, asi mnachokanga. Haki ya Mungu. Haki mafans wetu watafika mbinguni kama amechoka kusikiza tu ujinga tu. Yaani kusikiza tu ujinga tu. Ukweli ni kwamba hiyo story zote ni za uongo. Story zote ni za uongo. Story zote ni za uongo na mimi sitingiziki. Sitingiziki, nawaambia ukweli. Na msiwahi dhania ati kuna mtu mwenye anaweza nitishia mimi. Mimi siwezi tishiwa. Haje. Haje sasa. Ati mimi nitishiwe? Eh? Wacha hivyo venye mlikuwa mnanitishia. Ati Kamacha arudishwe wao. This is East African Community, man. You have to know that. Eh? Hapa East African Community, mtu uko na right kukaa Tanzania, hiyo Uganda. Yaani mimi nawaambia, yaani, ai, guys. Eh? You know, today I'm Englishing, eh? I can use English wherever I want, man. Wow, we kizungu nayo nawaambia, hey. Oh, I think I'm upgrading, eh? My English is upgrading. I told you I'm education. Yeah, I'm education in class 4. Was it class 4? Yeah, I'm education in class 4, Makerere University degree, yes. Yeah. Alafu you are here telling me that that lady, she's not educated. What's the meaning of education? What's the meaning of education? Me bursary, master's degree, all of them I have. Then you are here telling me that Kamacha is not educated. What do you mean? What do you mean by saying that I'm not educated? I'm very education. Eh? I'm very education. You have to know that. So, if you are comparing yourself to me, this lady here, huh? The problem, I'm no job. I'm no job, but immediately me job. You people, you will wonder.
Immediately me job working, you will wonder, in the office of the President, Republic of Kenya. Yes, no. Huh? Who is yes and who is no? Just go there, comment, say yes or no. Me Kamacha working in Republic Kenya.